Kutetea au la kuzungumza kwenye hili?
Kuna kitu inaitwa principles of natural justice. Ina maana unasikiliza kwanza. Kwa hiyo na kusema kwamba nani ametendewa haki hajatendewa haki si kazi ya baraza. Hiyo nasema kwamba ni haki, wakati mwingine nasema inapatikana mahakamani, lakini sisi kimsingi inapotokea mtafaruku kama huu hatuwashauri wasanii waende nani, wanakaa, kuna taratibu za kuuza, kama kuna kuhitilafiana wanatakiwa wakae, lakini baraza lina wajibu wa kusikiliza pande zote mbili. Kwa hiyo kimsingi haki unazungumzia hiyo, waliingia mikataba na wanajua mikataba kwamba inaendaje.
Kwa maelezo yako umesema kwamba alikuwa anafanya kazi kinyume na utaratibu wa baraza, yani alikuwa hajasajiliwa bado na baraza, na tayari amesha saini mkataba na WCB, mikataba kadhaa ambayo inamfanya afanye kazi chini ya lebo ile, na lakini alikuwa hatambuliki kisheria.
Ndio.
Sasa ile mikataba ina haki gani kama kwake msanii kwenye baraza?
Sasa ambao wameingia mkataba, nadhani swali ukiwauliza wao, kwa sababu mkataba ni kati ya pande mbili. Kwa hiyo mkataba kimsingi wanaweza kuzungumzia kwamba unafanyaje kazi na mtu ambaye hana leseni ya kufanya kazi. Kwa hiyo wanaweza wakalizungumzia vizuri zaidi. Mimi ninachozungumzia hapa sio Rich tu Mavoko, ni watu wote wanaofanya kazi za sanaa au na kazi zingine, hata biashara. Unapofanya biashara unatakiwa uwe na leseni ya biashara, lakini haina maana kwamba wengine hawafanyi nani biashara. Wanafanya biashara lakini kinyume cha sheria. Ndicho ninachozungumzia. Kama mlezi wa wasanii tunatoa elimu kwanza, ingawaje wanafanya kazi sio Rich Mavoko tu, na wengine wote tu ambao wanafanya kazi bila kuwa na usajili wa baraza au mamlaka zingine kuwa na kibali, ni kosa hili. Kwa hiyo hatuendi kwenye adhabu moja kwa moja. Tunatoa elimu na tuna programu ya Jukwaa la Sanaa kila mara mbili kwa mwezi ambapo tunawaelimisha wasanii. Na eneo lingine ni swala la mikataba. Eneo la mikataba ambalo kimsingi wasanii wengi wametafunwa, wasanii wengi wamedhulumika na kazi zao. Ndio ile kilio cha miaka mingi sana walikuwa na hawaoni kwamba hawafaidiki na kazi zao. Kwa hiyo ni eneo ambalo ninasema nimekwisha sema kwamba hili ni la miaka mingi, na mamlaka inayosimamia masuala ya haki miliki na haki shiriki wanakutana na wasanii, wanatoa elimu. Kwa hiyo tumewekeza kwenye kuwaelimisha wasanii sana kuliko kutoa adhabu kwa kutokana na swali lako la msingi. Na ndio maana nasema miaka yote Rich Mavoko akiwa anafanya kazi alikuwa anafanyi kazi kwa kuzingatia sheria za nchi. Na sheria ile muhimili unaotunga sheria ni sheria ya bunge. Ndio unasema sheria namba fulani ya bunge ya mwaka fulani. Kwa hiyo kimsingi mimi natolea mfano tu huu kwamba ni sawa na wewe ununue gari alafu umpe mtu ambaye anaweza kuendesha, lakini kama hana leseni ya kuendesha gari ni kosa lile. Ina maana wewe ambaye unafanya kazi na mtu ambaye hana leseni ni kosa. Kwa hiyo nadhani swali lako nimelifafanua vizuri, na unless kama kuna swali lingine.
Kwa.